Viongozi wa juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema wakiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe na makamu wake Tundu Lissu wako katika ziara ya kichama kwenye mikoa ya Kagera, Geita na Mwanza inayounda kanda ya Victoria ya chama hicho. Wakiwa mkoani Geita, wilaya ya Chato, gari la hamasa la matangazo la Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema limenusurika kuteketea kwa moto katika tukio linalochunguzwa na vyombo vya dola lililotokea katika maegesho ya hoteli ya Twiga eneo la Buziayombo wilaya ya Chato mkoani Geita. Gari hilo aina ya Toyota Double Cabin linalotumika katika msafara wa makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu limenusurika kuteketea katika tukio lililotokea kati ya majira ya saa 1 kamili hadi saa 2 kamili usiku wa kuamkia leo Agasti 2, 2023. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita Adam Maro amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba tayari uchunguzi wa kina umeanza kubaini chanzo cha tukio hilo, huku akiahidi kutoa taarifa zaidi baadaye. Kamanda wa jeshi hilo la zimamoto na uokoaji wilaya ya Chato Maneno Ramazani amethibitisha kutokea kwa tukio ambalo lilidhibitiwa na askari wa jeshi hilo waliofika eneo la tukio kwa wakati baada ya kupata taarifa. Nikimnukuu kamanda huyo anasema saa 1:40 usiku wa kuamkia leo Agasti 2, 2023, jeshi la zimamoto na uokoaji Chato tulipokea taarifa ya gari iliyokuwa katika maegesho ya hoteli kuungua moto. Tulifika kwa wakati na kufanikiwa kudhibiti moto huo kabla hujaleta madhara makubwa, amesema Kamanda Ramadhani. Ingawa hakuwa tayari kuzungumzia suala hilo kwa undani, akishauri atafutwe kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita ambaye ndiye msemaji. Kamanda Ramadhani amesema uchunguzi wa kina unaendelea kubaini chanzo cha moto huo. Viongozi wa Chadema wakizungumza na chombo cha habari cha Mwananchi kwa simu leo Jumatano Agasti 2, 2023, katibu wa Chadema kanda ya Victoria Zakaria Obad amesema licha ya moto huo kudhibitiwa mapema, chama hicho kimepata hasara ya uharibifu ikiwemo wa vyombo vya muziki na hamasa vilivyokuwa kwenye gari hilo. Maofisa wetu waliegesha gari katika eneo la maegesho ya hoteli ambapo, nikimnukuu, anasema maofisa wetu waliegesha gari katika eneo la maegesho ya hoteli ambako pia kulikuwa na magari mengine. Ilipofika usiku wa manane gari letu likaanza kuteketea kwa moto ambao sisi tunaamini ni hujuma. Tunalishukuru jeshi la zimamoto na uokoaji kwa kufika kwa wakati na kudhibiti moto huo, amesema Obad. Mtendaji huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Victoria, ambaye ndiye mratibu wa ziara na mikutano ya hadhara inayohutubiwa na viongozi wa chama hicho katika mikoa ya kanda Victoria inayoundwa na Kagera, Mwanza na Geita, ameviomba vyombo vya dola kufanya uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha moto ambao wao Chadema wanahusisha na hujuma za kisiasa. Nikimnukuu anasema, Chadema tunaamini hii haikuwa ajali ya kawaida. Jukwaa maalum lililoandaliwa kwa ajili ya mkutano wa makamu mwenyekiti Tundu Lissu katika eneo la Mganza wilaya ya Chato pia liliharibiwa na kundi la watu ambao tunaamini ni washindani wetu wa kisiasa, amesema Obadi. Akizungumzia kuharibiwa kwa jukwaa, katibu mwenezi wa Chadema kata ya Mganza Kamgisha Gervas amesema waliohusika katika tukio hilo pia walichoma moto pikipiki ya miguu mitatu maarufu kama bajaji kabla ya kuondoka na kipaza sauti na kompyuta mpakato unaotunza nyimbo za hamasa za chama hicho kikuu cha upinzani. Kabla ya kutuvamia, watu hao walianza kurusha mawe na kusababisha waliokuwepo uwanjani hapo wakiendelea na maandalizi ya mkutano kukimbia kujinusuru, amesema Gervas. Jitihada za kumpata kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Safia Jongo kuzungumzia matukio hayo hazijafanikiwa baada ya simu yake ya kiganjani kutopatikana. Na mtazamaji wa Matukio Online TV, endelea kubaki nasi kwa ajili ya taarifa zingine ambazo Zitaendelea kukujia kutokea hivi sasa, lakini cha msingi tu ni bonyeza alama ya kengele iliyoandikwa subscribe ili wewe na uwe wa kwanza kupata pindi tukufikishiapo habari zetu kwa wakati. Pia tuachie maoni yako hapo, nini maoni yako kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuletea. Mimi jina langu ni Baraka Friday Silungwe, asante na nikutakia wakati.